Nauliza wewe Ruto na Kindiki, iko haja gani kumwaga milioni 500 Mbeere pahali hakuna stima, hakuna maji, hakuna barabara? Hii pesa kama mngekuwa wangwana, mngeletea watu ya Mbeere maendeleo, wakumbuke nyinyi, si ndio? Sasa leo Kasongo wako bunge na barua mrefu ati asomewa Kenya ile amefanya na ile atafanya. Ni uongo, si uongo? Nyinyi mtamsikiza? Iko haja ya kusikiza Ruto? Leo saa 8:30 ameita bunge, atakuwa pale na kunywa maji, ati akisoma tumefanya hii, tumefanya hii. Yeye alituambia atatuweka pesa kwa mfuko. Kuliko atuweke pesa kwa mfuko, ile kidogo tulikuwa nayo akafanya nini? Kasongo aende asiende? Na mimi nataka niseme, nimesikia huyu Roko ati anaambia watu ati uende upigie Muthende kura, ati upige picha, ati baadaye ukuje uchukue pesa. Hiyo ni uongo. Hii uchaguzi ikiisha hakuna mtu atakupatia hata shilingi 10. Si mnajua hiyo? Mwarĩkia gũthurana macio mangĩ nĩ mahe. Koguo mũndũ ndagakũhe mbica ũmũrehere akũhe mbeca, ũcio nĩ maheni, ĩyo nĩ kura yaku yora. Mũndũ wothe tũhinge mũkawa, mũthiĩ mũthũkũme kũrĩa mũthũkũmaga, thutha wa mweri 24 mũcoke mawĩra-inĩ manyu, tũhinge mũkawa, tũkĩre tũthure kanitha. Nĩ tũgwĩka ũguo? Eh? Nĩ tũgwĩka ũguo? Eh? Wewe Kasongo hujui watu ya Mbeere. Wewe Kasongo hujui wa Mbeere. Tarehe 27 ikifika saa 6 usiku utajua watu ya Mbeere ni akina nani. Neguo. Nemukamonia. Nemukamonia. Wangapi watafundisha Kasongo adabu? Na wewe Karinda. Wewe Karinda umesumbua watu ya Mbeere. Tangu uchaguliwe governor hakuna kazi umefanya hapa Mbeere. Unachukia watu ya Mbeere. Ati kazi yako kwanza hapa Mbeere tangu uchaguliwe governor ni kuleta Muthende ati akuwe MP. Hiyo ndio kazi ya kwanza. Kuna kazi nyingine Karinda amefanya hapa? Kwa hiyo arutete gũkũ? Niekirite mai. Ziende.